Amezaliwa kweli kweli, haleluya.
Kristo amezaliwa, haleluya. Tuanze ibada hii ya siku kuu ya kukumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo katika jina la Mungu wa Utatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Zaburi ya 106 mstari wa 46 hadi 48. Zaburi 106 mstari wa 46 hadi 48. Akawajalia kuhurumiwa na watu wote waliowateka.
Ee Bwana Mungu wetu, tuokoe, utusamehe kwa kututoa katika mataifa, tulishukuru jina lako takatifu, tulifanyie shangwe sifa zako. Na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli, tangu milele hata milele. Watu wote na waseme amina, haleluya.
Wimbo namba ya 11. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Twaomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yuko pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase, waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo la kwanza.
Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi ndiye maskini mdhalifu, na kuzaliwa kwa ajili ya dhambi, dhambi zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekasirisha na kwa nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini najutia dhambi zangu na kutubu kweli. Nakusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishinde
Ungamo hili likiwa ni la kweli, na ukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ninakutangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Antifoni na Zaburi yetu ya leo, ukurasa wa 280 kwa 370. Wale waliokaa katikati ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza.
Wetu Yesu Kristo yasema hivi: kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme uko mabegani mwake. Tuombe. Mwenyezi Mungu, siku hii ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwana wako, twakushukuru kwa ajili ya nuru mpya iliyoangazwa na neno aliyefanyika mwili. Utujalie tung'ae katika matendo yetu yote kama nuru hiyo ambayo imeanza kumulika katika mioyo yetu. Kwa Yesu Kristo mwana wako aishie na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu daima milele na milele. Amen. Taarifa za
Na sasa tusikie neno la Mungu la siku hii ya leo ya kukumbuka kuzaliwa kwake Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, kutoka kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 9 mstari wa 6 hadi wa 7. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, Tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndiyo utakaotenda hayo. Amen. Hili ndilo neno la Mungu. Tukiwa tumesimama mbele ya uso wa Mungu, tukiri kwa pamoja imani yetu ya Kikristo, imani ya mitume, imani inayotuunganisha na Wakristo wenzetu ulimwenguni. Namwamini Baba
Tukae.
Baba kwa Yesu Mwana, mpeni heshima aliye Bwana. Sifuni, sifuni, nchi imsikie. Sifuni, sifuni, Bwana mshangilie. Njooni kwake Baba, kwa Yesu Mwana, mpeni heshima aliye Bwana.
Yafuatayo ni matangazo ya usharika leo, siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, ya tarehe 25 mwezi wa 12. Maneno ya Mungu kutoka Zaburi ya 106 mstari wa 48 yanasema, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli tangu milele hata milele. Watu wote na waseme amina, haleluya. Karibuni Wakristo wote tuliofika kumwabudu Mungu leo. Bwana abariki kuingia na kutoka kwetu. Tangazo la kwanza. Leo ni siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, yaani siku ya Christmas. Tunayo heshima kubwa tukiwa na Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Frederick Shoo ambaye ni mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na mkuu wa dayosisi yetu ya Kaskazini katika ibada zote za leo hapa Kanisa Kuu. Baba Askofu, karibu sana katika usharika wako. Leo tunatoa shukrani ya Christmas kwa kutumia bahasha maalum tulizogawiwa. Wale ambao hawakupata bahasha hizo juma lililopita watapewa bahasha hizo leo. Leo Wakristo wanaomshukuru Mungu kwa mambo mengi mbalimbali waliotendewa katika ibada hii ya saa 1 na ibada ya saa 4 hapa Kanisa Kuu. Kuanzia Januari mwakani, Mchungaji Leons Shirima amepangwa kutoa huduma katika usharika wa Shili, jimbo la Hai. Tunamshukuru Mungu kwa utumishi wake hapa kwetu na tunakutakia mchungaji baraka za Mungu katika kituo chako kipya cha huduma.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo amezaliwa. Yesu Kristo amezaliwa. Tumia nafasi hii kwanza kabisa kumtambulisha na kumkaribisha tena Mheshimiwa Baba Askofu mkuu wetu wa kanisa na mkuu wa dayosisi yetu Askofu Dr. Fredrick Shoo na viongozi wa usharika wetu katika ibada ya Krismasi. Karibu sana Baba Askofu. Mheshimiwa Baba Askofu, katika ibada hii kuna wageni ambao ningetamani tusaidie kuwatambulisha na kuwakaribisha. Karibu sana Baba Askofu. Tunaye Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Frederick Sumaye yuko pamoja nasi katika ibada hii. Tuomba Baba tusaidie kumtambulisha na kumkaribisha.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo amezaliwa. Basi nashukuru mchungaji kwa kunipa nafasi hii. Hakika ni furaha yetu kumwona Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Frederick Sumaye pamoja na mama mke wako. Tumefurahi sana Mheshimiwa kwamba umefika kuabudu pamoja na sisi. Tunasema karibu sana na Kristo azaliwe ndani yetu na katika mioyo yetu. Karibu, naomba tumpokee. Asante sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mchungaji Shirima, mmesikia kwenye matangazo yetu, tumekuwa na Mchungaji Shirima kwa miaka 16 katika usharika wetu huu. Kwa afisi ya dayosisi yetu ni upendeleo wa kipekee kabisa. Mchungaji umekaa kwenye usharika kwa miaka 16. Mchungaji Shirima amekuwa wa baraka nyingi sana kwetu katika usharika huu, na sasa imempendeza Mungu kwamba mchungaji Ataondoka na kwenda kuhudumia usharika ule wa Shiri. Tutakuwa na siku ya kumwaga na kumshukuru kipekee mchungaji wetu Shirima. Itoshe tu mchungaji Shirima kukuambia tunakushukuru sana, tunakupongeza sana kwa huduma ambayo umetoa hapa katika usharika wa Moshi mjini, na Mungu akutangulie huko katika usharika uliopangiwa sasa, ukawe baraka kama ulivyokuwa baraka hapa kwetu. Na vile vile kama mlivyosikia, kuanzia tarehe 1 tutakuwa na mchungaji mpya kwa wale ambao ni hapa Moshi mjini, sio mgeni sana, ni mchungaji James mpya ambaye kwa sasa amekuwa akihudumu, na yeye alihudumu muda mrefu kweli kweli kule katika usharika wa Majengo, na amefanya mambo makubwa. Na kule Karanga kama mtakumbuka alipotokea kabla hajaenda Majengo. Kwa hiyo tumependelewa tena kwamba tumepewa mchungaji ambaye tunaamini kabisa kwamba atakuwa baraka kwa usharika wetu. Tutamkaribisha rasmi itakapofika hiyo tarehe 1. Mungu atubariki sisi sote. Asante.
Sasa tutajiandaa kwa ujumbe wa neno la Mungu tukiimba namba ya 25.
Neema na amani zitokazo kwa Mungu wetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo zikae nanyi sasa na siku zote. Amen. Neno la mahubiri kwa siku ya leo tunalipata kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ile ya pili mstari wa 15 hadi wa 20. Luka sura ya pili kuanzia mstari wa 15, nami nasoma katika jina la Bwana. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twendeni mpaka Betlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto.
Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliosikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Na tuombe. Utukufu ni kwako wewe Mungu Mwenyezi, ya kwamba ilikupendeza wewe ukaja kwetu kwa njia ya mwana wako Yesu Kristo aliyezaliwa akawa mmoja wetu na kuchukua mwili kama sisi ili apate kutukomboa. Tunakushukuru kwa kutupa kuona tena siku nyingine hii ya kukumbuka kuzaliwa kwa mwana wako na Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakuomba ee Mungu, kwa neno lako hili ukatupe mioyo yenye kuchangamka, mioyo ya kukusifu wewe, kwa kuwa wewe Baba umependa kutuinua sisi kutoka unyonge wetu, na tunakusihi Krismasi hii ikawe ya baraka na ya furaha na ya amani kwa watu wote kama alivyotangaza malaika wako. Ni katika jina la huyo aliyezaliwa kwetu tunakuomba, amen. Tukae wapendwa. Wapendwa watu wa Mungu, leo ni siku kuu ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunaadhimisha na kukumbuka tendo hili la ajabu sana na tendo hili kuu ambalo Mungu alifanya kwetu sisi wanadamu. Tunakutana katika nyumba za ibada kuadhimisha tukio hili, tukio kubwa na la kipekee ambalo ni Mungu mwenyewe aliyelifanya kwa kutupenda sisi. Kristo amezaliwa. Na ndiyo ujumbe tu wa leo, kwamba tufurahi, tushangilie, tumtukuze Mungu kwa kuwa yeye amemtoa mwana wake wa pekee afanyike mwili, azaliwe na Bikira Mariamu. Na Yesu akazaliwa, akaiacha enzi yake mbinguni, akauchukua mwili wa kibinadamu ili aje kwetu akae nasi. Na kweli yeye huyu mwana wa Mungu kwa kuzaliwa kwake ameonyesha kweli kwamba Mungu wetu, Mungu tunayemwamini ni Mungu mwenye upendo na anayetaka kukaa na watu wake, sio tu hapa duniani, lakini anataka kukaa na watu wake wale aliowaridhia, wale wanaompendeza, wanaomwamini, anataka kukaa nao milele. Ni dhihirisho la jina hili alilopewa Kristo, Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Ni kwa nini huyu Yesu aliye mwana wa Mungu azaliwe kwetu? Kwa neno moja tu tunaweza kusema sababu ni moja tu, na tunachoona hapo ni kimoja, ni upendo wa Mungu, upendo wa dhati wa Mungu wetu. Mwana wake aache enzi yake, ashuke, achukue umaskini, ajishushe ili eti atuinue sisi, ili atuletee sisi uzima, atuletee wokovu. Tuna kila sababu ya kufurahi na kumtukuza Mungu aliyetenda jambo hili kuu kwetu. Ujumbe wa malaika kwa wale wachungaji ambao tumesikia habari zao kwamba walisema na tuondoke sasa tukamwone huyo ambaye habari zake tumepashwa. Ujumbe wa malaika yule kwa hawa wachungaji ulikuwa hivi. Soma mstari ule wa 14, msiogope kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema, habari njema ya furaha kuu, furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Kuzaliwa kwa Yesu, Mungu Amenuia, Mungu amelenga na ni kusudi lake kwamba iwe ni furaha kuu, na sio kwa wale wachungaji tu, bali furaha kuu kwa watu wote. Na anawaambia malaika, sababu ya furaha hii ni kwamba leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu, kwa ajili yenu Mwokozi. Na huyu sio mwingine bali ndiye Kristo Bwana, ndiye Kristo Bwana aliyezaliwa, sio wa kawaida tu, bali ndiye Kristo Bwana. Ujumbe huu wa malaika ni ujumbe wa furaha kwa watu wote wa vizazi vyote, ni ujumbe wa furaha kwako na mimi. Hata leo anasema usiogope, furahini, shangilieni, kwa maana Mwokozi amezaliwa. Usiogope, furahi, tukuze Mungu kwa kuwa ndiye Mwokozi na Bwana wako amezaliwa. Huyu ndiye Masihi wa Mungu na yeye ni Bwana, kwa kuwa hakuna Bwana mwingine wala hakuna mwingine anayeweza kutupa wokovu. Kristo amezaliwa, Bwana wetu daima. Huyu ndiye mwenye kutupa wokovu. Na hakika huyu aliye Bwana na Mwokozi anapoingia katika mioyo yetu na kuangaza nuru yake katika mioyo yetu, tunakuwa na sababu moja ya kumshukuru Mungu, lakini zaidi sana kuwa na furaha, kuwa na furaha ya kweli inayotoka katika mioyo yetu. Wale wachungaji walipopokea habari hii hawakukaa kimya. Furaha yao ya kupokea, lakini pia mshangao, inakuwaje ni sisi ambao si lolote katika jamii hii ya Wayahudi, watu tuliodharauliwa, watu ambao hata kazi yetu haithaminiwi sana, lakini inakuwaje kwamba sisi ndiyo tuwe wa kwanza kupokea habari hizi njema? Wakashangaa. Yamkini hata wewe leo unaweza ukashangaa, ni kwa nini Mungu amenitendea haya yote? Kwa nini Mungu amenifikiria mimi kwamba niwe mmoja wa kushiriki habari hizi za furaha? Mimi nasema ni kwa neema yake, kwa neema yake. Sijui kama unaliona hilo au unafikiri ni kawaida tu kwamba Krismasi moja itakuja alafu itafuata na nyingine na nyingine na nyingine. Ni kwa neema ya Mungu. Wale wakashangaa, kwa nini sisi? Katika kujibu hilo, naomba tukaone kila mmoja sababu ya kumtukuza Mungu na kumshukuru. Lakini vile vile waliposikia malaika na ule wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu wakisema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Wale walipata uchangamfu wa kipekee katika mioyo yao. Inawezekana yani ile hofu yao ikaisha, upweke wao ukaisha, huzuni yao ikaisha, wakawa watu wenye furaha. Ndio sababu anasema nawaletea furaha kuu, furaha kuu kumjua Yesu, furaha kuu kuwa na Yesu, furaha kuu kumjua huyo aliye Mwokozi. Ndiyo furaha ambayo na sisi Mungu anataka kutupa leo. Na hivyo tuungane na hawa malaika kwa furaha kuu kumtukuza Mungu na kutakiana amani, na duniani iwe amani kwa watu wote aliowaridhia. Yesu Kristo alizaliwa ili atuletee furaha na amani. Alizaliwa atuletee uzima. Wale wachungaji wakaondoka haraka wakaenda Betlehemu kwenda kumwona Mwokozi aliyezaliwa, na wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto amelala porini. Hii ni ishara na fumbo la ajabu, ndugu zangu, kwamba yeye aliye mwana wa Mungu na Mwokozi mwenye mamlaka yote kuzaliwa katika zizi la ng'ombe na kulazwa porini. Huu ni ujumbe wa Mungu Kwamba yeye aliye Bwana wa mabwana amezaliwa katika hali hiyo ya umaskini ili ajitambulishe na sisi wanadamu, hata wale wa hali ya chini kabisa, ajitambulishe na sisi kwamba anautambua umaskini wetu, anautambua unyonge wetu, na amekuja akaichukua hali yetu hiyo ili atuokoe sisi. Kweli tunapaswa kumshukuru na kumsifu siku zote kwa kujinyenyekesha kwake kwa ajili yetu. Baada ya kumwona mtoto Yesu, tunaambiwa wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yale waliyoyasikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Ndugu wapendwa, leo hii na wewe umesikia habari hii njema, usiogope, kwa maana kwa ajili yako amezaliwa Mwokozi, maana kwa ajili yako yupo Mwokozi. Basi katika sikukuu hii tukamtukuze Mungu, tumsifu, tukafurahi pamoja na familia zetu na wapendwa wetu, tukanywe, tukale, tufurahi pamoja. Lakini napenda kuwaambia katika kula huko na kunywa huko, nawaombeni sana tuwe na kiasi. Jana hata kabla hatujamaliza ibada ya kukumbuka usiku ule wa kuzaliwa Kristo, wakati narudi nyumbani, kuna kamtaro kako hapo, nimekuta jamaa yeye ameshazidisha kiasi, amelala kwenye mtaro. Nilipokuwa nakuja hivi, kuna mahali fulani hapo vijana wanapenda kukesha usiku kucha, nimekuta wao ndio, yani ndio kama wanaondoka kwenda nyumbani. Bajaji zimejaa pale tena kuwachukua, kwa maana hawajiwezi, ulevi. Na hapa nipende kuzungumza na vijana. Kumetokea mtindo wa vijana wachanga, umri mdogo tu, kunywa pombe kali sana, na wanafikiria eti yani hiyo, huo ndio mtindo, kama unataka kuonekana wa kisasa. Pombe kali, sio bia hii zenye 7 sijui pointi ngapi. Kweli vijana na waonya, nimeona kuna trend hiyo na ni hatari. Kunywa pombe kali, whisky zenye asilimia huwa ni ngapi ya kwenye whisky? 48. 48. Unaanza na miaka 25, na kuhakikishia ukiendelea hivyo utafikisha miaka 50, ini litakuwa limekwisha. Kwa hiyo vijana, na waombeni, kunyweni, kuleni, lakini tuwe na nini? Na kiasi. Na kwa hiyo ya pasenti ya alcohol, na waomba na waonya, acheni vijana kutumia pombe kali. Tunaposherekea na kushangilia, ni waombe pia kwamba usifikiri kwamba wewe kwa kuwa wewe una chakula, una cha kunywa, una cha kuvaa, kwamba kila mtu anayo. Uone tu kwamba ni kwa neema ya Mungu, na kwa namna hiyo tukaonyeshe ukarimu, ukarimu kwa jirani ambaye yeye hana, kwa mtoto yatima ambaye hana, hakupata nafasi kama hiyo, ili tuwashirikishe furaha hii ya Krismasi. Haya niliyotaja ni ya muhimu kufurahi na kushangilia pamoja na familia na wapendwa, lakini lililo la muhimu sana ni kukumbuka kumtukuza na kumshukuru Mungu, na zaidi sana kumfungulia mioyo yetu huyu Mwokozi aliyezaliwa ili aingie akae kwetu, atupe sisi amani na furaha na uzima, na furaha hii na amani hii ikatawale katika mioyo yetu, lakini sio tu katika mioyo yetu, bali katika familia zetu na jamii yetu. Sio kipindi cha kufanya ukatili tunaousikia ukienea na kutangazwa kila mahali katika nchi yetu. Hebu Kristo aliyezaliwa akae kwetu na atupe hiyo amani na tukaiishi hiyo amani, pasiwepo na magomvi na kupigana Katika familia zetu. Kristo aliye mfalme wa amani akaijalie jamii yetu, nchi yetu na dunia nzima amani yake. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni na duniani, na kwako wewe iwe amani, amani, kwa kuwa Mungu amekuridhia na kukuletea huyu aliye Mwokozi. Ninapenda kuwatakia wote sikukuu njema yenye furaha, amani, upendo na utulivu. Mwokozi amezaliwa.
Wakati huu sasa tutaingia katika kumshukuru Mungu wetu, na katika ibada hii tunao katika wenzetu kwenye shukrani za pekee. Tutaimba 295 fungu la kwanza wanapofika mbele kwa ajili ya maombi. Na neno la Mungu, Zaburi ya 40 mstari wa kwanza hadi wa 5. Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi. Akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndio sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wanaorudia uongo. Ee Bwana Mungu wangu, umefanya kwa wingi miujiza yako na mawazo yako kwetu. Hakuna awezaye kufananishwa nawe,
Kama ningependa kuyatangaza na kuyahubiri ni mengi sana, hayahesabiki. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako na uaminifu wako kwetu. Na kipekee Mungu wetu tunasema asante kwa ajili ya watoto wako waliofika madhabahuni mwako kukushukuru wewe, kwa kuwa Bwana umewatendea mambo mengi na kipekee sana maishani mwao. Ndio maana wako mbele zako wakati huu kusema asante. Nasi Mungu wetu tunaungana pamoja nao tukirudisha sifa na shukrani mbele zako, tukiendelea kukusihi Mungu wetu, wewe ambaye ni asili ya baraka zote, wewe ambaye ni asili ya mema yote, endelea kuwabariki watoto wako, wafanikishe katika maisha siku zote. Mungu waishi katika mapenzi yako, yale wanayofanya, kazi zao za siku kwa siku, za kujiajiri, za kuajiriwa, kazi za biashara, zote tunaziweka mkononi mwako Mungu wetu, endelea kuwalinda. Wengine wamefika Mungu kushukuru kwa kumbukumbu zao za kuzaliwa. Tunakusihi Bwana Yesu, endelea kuwapa nguvu na afya ili waendelee kuona wema wako katika maisha yao. Asante pia kwa ajili ya wale ambao wametuletea fungu la kumi na shukrani nyinginezo kwa baraka mbalimbali ulizowatendea. Mungu tunakusihi ukambariki kila mmoja, na pale alipokuwa Mungu wetu usipungukie, endelea kuwa pamoja naye. Wako ambao Mungu uliwasaidia katika magonjwa na leo hii wako mbele zako kusema asante. Wako ambao walipitia katika changamoto mbalimbali za maisha na hata katika masomo yao. Mungu tunakusihi kila mmoja kulingana na hali ya moyo wake, endelea kumtunza na kumbariki. Tunaomba hayo Mungu wetu kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Mpokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Enende kwa amani yake Mungu.
Ndani yetu, mwisho tuende naye kwa Baba. Ameacha enzi yake mbinguni, azaliwe kama mwanadamu, akae nasi atuonyeshe njia ya wokovu. Amezaliwa Mwokozi wetu, amezaliwa Betlehemu, amezaliwa Mwokozi wetu, amezaliwa Betlehemu.
Basi wakati huu tutaimba namba 13 tunapofunga ibada ya Mungu. Tuombe. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo tunakusihi yapokee matoleo ya watu wako, na katika upendo wako yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana ninyi. Nitakipokea kikombe cha wokovu. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba wa Mwokozi wetu, twakushukuru kwa ajili ya kutufanya taifa takatifu kwa Yesu Kristo. Tunakuomba utuhifadhi katika wokovu huo kwa vyombo vya neema, yaani neno na takatifu, ili tuzidishiwe vipaji vya kiroho tukiishi naye mwana wako Yesu Kristo, utusikie. E Bwana Yesu Kristo uliye kichwa cha kanisa, tunakusihi kwa ajili ya watumishi wako katika kanisa zima, hasa tunamwombea mkuu wetu wa kanisa na mkuu wa dayosisi yetu Askofu Dr. Frederick Shoo na maaskofu wengine wote na watendakazi wako wote katika kanisa, wajae kweli na uhai wa kiroho, ili tusikose nuru ya neno lako. Twaiomba roho ya kweli na upendo miongoni mwetu, tukue katika umoja, tukushuhudie duniani kote. Twawaombea ndugu zetu waliopotea kwa sababu ya maasi na uzushi, wakurudie kwa nguvu na kweli yako. Twawaombea watu wote wa mataifa yote wanaokaa gizani pasipo kukujua wewe na ukombozi katika Kristo waokoke. Tunaomba hayo kwa jina lako, utusikie.
Mungu mwenye rehema, Ya mataifa, waongoze wakuu wa ulimwengu huu mzima katika njia ya haki. Hasa tunamwombea Rais wetu Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mawaziri na wote wenye mamlaka katika nchi yetu. Watawale kwa haki na kweli, sote tukae kwa amani na utengamano, nchi ipate maendeleo mema. Uzibariki kazi za kila namna zilizo halali, za mashambani, maofisini, viwandani, biashara na sanaa. Watu wote wapate kuishi vizuri kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, utusikie. Roho Mtakatifu uliyeko daima na kanisa lako, twaomba utujaze sisi wa usharika huu wa dayosisi hii na kanisa hili na nguvu ya Roho Mtakatifu na ufufuo wa Yesu Kristo, ili kila siku tukutukuze wewe katika maisha na kazi zetu. Ee Bwana, Bwana Mungu, tunawaombea watumishi wote wa usharika huu, washarika wote wanaofanya kazi mbalimbali kanisani, serikalini na mahali popote. Tunawaombea viongozi wa usharika wetu, mchungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa, uwape nuru yako na uongozi katika kazi zao. Tunawaombea wazazi wote, wawalee watoto wao wakuwe katika neema ya ubatizo wao, wakujue wewe. Tunawaombea wote wenye shida za kiroho na za kimwili katika usharika wetu na kusanyiko hili. Uwakumbuke wajane, watoto yatima, wenye huzuni na taabu, pamoja na walio wagonjwa. Tunakushukuru kwa ajili ya wote waliofariki katika imani. Tujalie, ee Mungu, kufuata mfano wao, ili nasi tufe kwa imani na kufikia urithi wetu wa mbinguni. Katika Yesu Kristo utusikie. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama ilivyo mbinguni. Leo riziki yetu, samehe makosa yetu kama Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Bwana akubariki, akuinue. Bwana akuangazie nuru ya uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa. Tunafikia mwisho wa ibada yetu hii. Niwashukuru sana kwa kuhudhuria, mmeshukuru kwa utulivu, lakini hata katika uchangamfu wa kumwimbia na kumtukuza Mungu, kwa kuwa ndio kusudi la siku hii. Kwa kweli tunashangilia, tunafurahi, tunasifu kwa kuwa Mwokozi wetu amezaliwa. Nipende kuwashukuru sana washarika wa Moshi.
Kwa jinsi ambavyo mnaendelea kujitoa hasa katika mahudhurio ya ibada na ibada zile za nyumba kwa nyumba, lakini tunaona pia hamuhudhurii tu ibada, lakini mnashiriki pia katika kutoa sadaka zenu kwa kazi ya Injili ndani ya usharika wetu, katika jimbo, katika dayosisi na kwa kanisa zima. Kwa hili la sadaka zenu hizi, ninamwomba Mungu sana muendelee kufanya hivyo, mzidi kubarikiwa, na wakati Mungu anapotupa nafasi anasema tusiache kumshukuru, kutenda mema, kutakiana mema na kuwa baraka kwa wengine. Mchungaji Shirima, sasa ni Krismasi ya mwisho kwako hapo hapa kabla hujaenda huko ulikopangiwa. Kwa hiyo naomba nikushike mkono hapa mbele ya washirika, lakini ukijua kwamba siku zote ushirika wa Moshi Mjini hapa utarejea kama nyumbani kwako. Mungu akubariki mchungaji. Kama nilivyokwisha kusema, tutapanga siku rasmi ya kuja kukuaga. Sasa nipende tu wengine kuwatakia ninyi nyote Krismasi njema yenye furaha, amani, utulivu, upendo ukaonekane kila mahali. Pasitokee magomvi katika familia, pasitokee mapigano. Mungu atusaidie sana ili kweli sikukuu hii ikawe ya amani, na kwa neema ya Mungu, Mungu akampe kila mmoja wenu mlioko hapa neema hiyo ya kuona mwisho wa mwaka huu na kutujalia mwaka mpya wa 2023 tuingie kwa amani na ukawe mwaka wa mafanikio, mwaka wa baraka na kuzidi kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Happy Christmas and happy New Year too.
Tutatoka sasa na wimbo wa 29.
Furahini, shangilieni kwa kuwa Yesu Kristo aliye Mwokozi amezaliwa. Basi mwenende kwa amani ya Bwana.
Shangwe, shangilieni sana. Shangwe, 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 amezaliwa Hata kama upo safarini, Mungu akulinde. Hata kama upo kazini, Mungu akulinde.